Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwamba hajaona hicho kitu kwenye article 4 ya huo mkataba kwenye subsection 2 imeelezea vizuri sana kwamba Tanzania ikitaka kuaddress jambo lolote la uwekezaji kuhusu ports hawatamwambia mtu yoyote kwanza isipokuwa Dubai. Sasa mkirekebisha haya mambo, watu wa serikali mlioko hapa, na nafahamu Mheshimiwa Waziri utawashauri, mkirekebisha haya mambo alafu mkaja mkaelewesha watu, mkaondoa hizo ambiguities, mkaeliminate hivyo vitu vyenye mashaka, mkaja mkawaambia watu, na watu mnaokuja kuwaambia, msitume wale watu wanacheza sarakasi bungeni, msitume wale watu wanaosema mtu analeta hoja Mama Samia hapa, akileta hapo ukapinga toka CCM. Mkileta wale watu wajibu hoja, wale watu watawaharibia, tutaona kweli kuna dili. Na tutauliza sasa, mbona mnakuja tena kuteteana huku Serena Hoteli? Mimi nimekuja kwa sababu mimi ni mfanyabiashara na niko concerned kwamba sioni shida kabisa kufanya kazi na mtu wa dini yoyote, wa kabila yoyote, kutoka nchi yoyote, sioni shida. Ila tumetoka kuna ujamaa, mzee Wasira, tuna mindset za watu ambao sio wafanyabiashara, sio entrepreneur. Wanaposikia bandari imeuzwa, mkaleta mtu wa sarakasi kuja kuelewesha, anaruka sarakasi bungeni wakati mjadala unaendelea. Sisi tunasema kweli biashara mmefanya, na mzee Wasira umeshachukua pension, labda unaenda kuishi mahali fulani. Kwa mimi niseme tu, ukweli ni kwamba fafanueni, rekebisheni, nyie mnatawala wananchi. Yale masuala ambayo wananchi hawaelewi, toleeni ufafanuzi. Ikiwezekana mseme hebu subiri ni kwanza kwanza, ize bade tueleweshe, tufanye hivi. Unyenyekevu sio utumwa, unyenyekevu ni busara katika uongozi. Mheshimiwa, mimi haya yangu ni machache tu, ni kwamba msitumie nguvu kubwa sana, tumieni maarifa.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.